Hauwezi ukapokea baraka za Mungu kama unasinzia ibadani. Shetani anautumia usingizi kukuweka mbali na neno la Mungu. Ukiona unasinzia kwenye ibada, ujue shetani amepita na wewe. Nimesema ukijiona unasinzia kwenye ibada, ujue ni nini kimetokea.
Shetani amepita.
Shetani amepita na akili yako. Kwa hiyo ili uweze kupokea baraka za Mungu ukiwa kwenye ibada, unachotakiwa kuhakikisha ni nini?
Hakuna kulala.
Kemea kabisa roho za usingizi, kwa sababu hauwezi ukawa unasinzia ibadani, unasinzia kanisani, wakati sehemu zingine una uwezo wa kukesha. Haleluya!
Amina, amina, amina.
Mtumishi, huwa hawakeshi hawa watu,
Wanakesha kama popo, hawa kidimbwi, hawakoko.
lakini kanisani ibada ya masaa 2 wanasinzia. Ni saa ngapi hapo?
Na kwanza ndo saa 6.
Ndiyo kwanza ibada inaanza, lakini mapepo ya usingizi yamewakabili, na hakuna Jumapili hata moja ambayo kwaya ya vijana hamjasinzia. Ni lazima mlale.
Leo sisi hatulali mpaka giza totoro.
Mnatakiwa kukemea, kwa sababu shetani anajaribu kuwaweka mbali na Mungu. Mmewahi kuniona mimi nasinzia? Mmewahi kumuona mama mchungaji anasinzia? Au kuna siku hata moja mmewahi kutuona tukisinzia kwenye ibada?
Hakuna.
Haiwezi kutokea, kwa sababu hili ni hekalu la Bwana. Unasinzia ibadani, unategemea ni Mungu gani apokee maombi yako? Na ukishakuwa ni mtu wa kusinzia kwenye ibada, maana yake hata kwenye swala la kujibiwa maombi yako inakuwaje?
Haiwezi kwa rahisi, yani uongo pewe.
Kabisa. Na ndiyo maana mama mchungaji kila siku achoki kuwahimiza msilale ibadani ili muweze kupokea baraka za Mungu. Yeye kila siku yuko hapa na hajawahi kusinzia kwenye ibada.
Oh my God.
Mama mchungaji, mama mchungaji,
Yesu!
Jamani,
Mtumishi unasinzia ibadani.
si ndio hapo? Yaani unasinzia wakati nilitegemea wewe ndio uwahimize akina mama wenzio wasilale,
Aya, kina dada wote msilale.
wakati wewe umelala.
Oh my God.
Uende mbinguni.